Alipoulizwa Daktari Islam alipokuja Tanga kuhusu Salafia Jadida, akawaambia watu, hebu tumsikilize hapo Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen, tumsikilizeni, sio mimi. Nataka Sheikh hapa mumsikilize, kwa sababu yani ataka kujitoa pale. Je, kuna kundi linaitwa Salafia Jadida? Maana wewe pia umekuzungumza kwamba kundi hili liko hivi na hivi, sasa wewe wasemaje? Sasa asema mambo haya bwana, akaanza kutengeneza pale, kisha akasema hebu tumsikilize Sheikh Muhammad Saleh ibn Uthaymeen anasemaje. Yale maneno ameyataja kwa sauti, lakini maneno yale yanapatikana kwenye kitabu hiki Sharhu al-Arba'in an-Nawawiyya, kwenye chapa ya Muassasa, ukurasa wa 340. Sheikh alipokuwa akisherehesha hadithi ya 28, usikum bitaqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'a, hadithi ya Abu Najih ile al-Irbad bin Sariya, alipokuwa akiisherehesha akaleta maneno pale Sheikh, na maneno haya pia Barahiani ameyanukuu kwenye kijarida chake, kama ndiyo hoja ya uwepo wa kundi linaloitwa Salafia Jadida lililoanzishwa na Muhammad Amani al-Jami na Rabi' al-Madkhali na Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i. Angalia akili zao hawa watu. Daktari wasemaje? Tutakuona naye unapobabaika. Akakwepa pale kama vile hayumo na yeye, akataka kumweka. Kwa hiyo atakujibu, amjibu huyu Ibn Uthaymeen, amjibu huyu Ibn Uthaymeen, sio mimi. Tutakujibu wewe, kwa sababu wewe ndiye ambaye hukuelewa. Sasa Ibn Uthaymeen akasema katika maneno aliyozungumza, annahu idha kathurat al-ahzabu fil umma fala tantami ila hizbin, vikithiri vikundi katika umma, wewe usijinasibishe na kundi lolote. Akaeleza akafia kusema wala shakka anna alwajiba ala jami'i almuslimina an yakuna madhhabuhum madhhab as-salafi, na hapana shaka kwamba wajibu juu ya Waislamu wote kuwa madhehebu yao ni madhehebu ya salaf, la lintima ila hizbin muayyan, na sio kujinasibisha na kundi maalumu, yusamma salafiyin, kundi ambalo linaitwa salafiyin. Fahunaka tariqu salafi, huku kuna kundi linaloitwa salafi, wa hunaka hizbu yusamma salafiyun, na kuna kundi linaitwa salafiyun. Wal matlubu itba'u salafi, na kinachotakikana ni kufuata salaf. Illa anna al-ikhwata salafiyin hum aqrabu al-firaq ila as-sawab, isipokuwa kwamba ikhwa salafiyin wao wako karibu zaidi na usawa. Walakin mushkilatuhum kaghairihim, lakini matatizo yao, mushkili wao ni kama makundi mengine. Anna ba'dha hadhihi alfiraq, kwamba baadhi ya makundi haya yudhallilu ba'dhan, wanawapoteza, wanatia kwenye upotevu makundi mengine, wayubaddi'uhu wayufasiquhu, na wanatia kwenye bid'a na wanatia katika ufasik. Wa nahnu la nunkiru hadha idha kanu mustahiqin, na sisi hatulipingi hili la kuwatia watu katika bid'a, la kuwatia watu katika upotevu, la kuwatia watu katika ufasiki. Hatulipingi hili wakiwa hao wenye kufanywa hivyo ni wenye kustahiki. Kipengele hiki wao huwa hawakitaji, yani hawakitilii mkazo, wanakitaja lakini hawakitilii mkazo. Lakinna nunkiru mualajata hadhihi albid'a bihadhihi tariqa, lakini sisi tunapinga kuzitibu bid'a hizi kwa njia hii. Walwajibu, na liwajibu, an yajtamia ruasau hadhihi alfiraq, kukutana makundi, viongozi wa haya makundi, mpaka mwisho wa maelezo yake. Sawa. Mimi kwanza nataka tuidande hii fatwa, tuichambue. Sawa. Sheikh anasema kwamba wajibu watu Waislamu wote yawe madhehebu yao ni madhhabu ya salaf. Alhamdulillah. Na hili ndilo ambalo sisi tunawalingania watu wawe katika madhhabu ya salaf, na sio kujiunga kwenye chama maalum kinachoitwa salafia. Sisi hatuna chama kama matukusudia sisi hatuna chama kinachoitwa salafia, hatuna hizbu inaitwa salafia, hatuna hizbu hiyo. Maana itabidi utueletee istilahi ya chama maana yake ni nini, kwamba mpaka hawa waitwe hizbu fulani. Tupe istilahi kama ni jamaa salafia iko, na ameizungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, taifa kama ni taifa mansura, Ahlul hadith, as-salafiyun, ahlus sunna wal jamaa, iko. Na sisi tunajinasibu na taifa hiyo na jamaa hiyo. Lakini kama chama, kwa maana ya chama, sisi hatuna chama kinachoitwa salafiyin, hatuna. Kwa hiyo asema kuna njia ya salaf na kuna chama cha salafiyun. Leo katika ulimwengu kuna makundi mengi mengi hujinasibisha na usalafu. Utasikia salafiyatul jihad, salafiyatul qital, salafiyatu kadha, yanajinasibu namna hiyo, wanajiita namna hiyo, na ni chama kina viongozi wao. Sisi hatuko katika vyama hivyo. Sisi tunawalingania watu wafuate njia ya as-salaf, na hili ndio alilozungumzia ash-Sheikh, na asema kwamba hawa as-salafiyun, hao salafiyun wenye chama cha salafiyun, mimi siwajui kina nani, asema wako karibu zaidi na usawa, lakini mushkila wao na wao ni kama mushkila wa makundi mengine. Wao ni kama mingine katika makundi wanatiana kwenye upotevu, kwa sababu ili jambo utalikuta kwenye Ikhwan Muslimin, Sururiyun, hata hawa jamaa wa Ansar wanatiana katika upotevu. Kwani hamjasikia fatwa iliyotolewa na Barahiani kuhusu shekhe mmoja ambaye katika jamaa hiyo hiyo Ansar, kwa sababu alikwenda Omani akakaribishwa na mashekhe wa kiibadhi? Hamjasikia fatwa yake? Au majifanya hamjui? Ndio kazi yao. Sasa wana vigezo gani vya wao kuwatia wenzao katika upotevu? Sisi tusiwe navyo. Wana mamlaka gani ya? Bali tusiende mbali kwa hao, sio tutie sisi katika upotevu. Kumbe haifai mtu mahma amil min amal, amali yoyote aliyoifanya iwe mbaya iwe nzuri, chochote vile, haifai kumtoa katika njia ya haki. Mbona mmetutoa na sisi? Ningesema kama kuna vigezo ndio hivyo tunavyozingatia sasa, tuangalie vigezo vipo. Na ndio maana shekhe akasema sisi hatulipingi jambo hili la kumtia mtu kwenye ufasiki, hatulipingi jambo hili la kumtia mtu kwenye bid'a, hatulipingi jambo hili la kumtia mtu katika upotevu, kama hao wenye kufanya wanastahiki. Sasa swali linakuja hapa, je, anayewatukana wanawachuoni kwa kuwazulia uongo anastahiki kuingizwa katika upotevu au hapana? Rejea fatwa ya Sheikh Al-Fawzani, la yaqa'u 'ala al-ulama al-mustaqimin 'ala al-haqq illa ahad ath-thalatha, imma munafiq akataja, wa imma jahil, wa imma fasiq, wa imma hizbiyyun dal. Kwisha habari. Tumeelewana katika hilo. Haya, sasa wao wanaitumia fatwa hii kwa sababu ya fahamu zao ndogo kutaka kufanya ya kwamba hapa wamekusudiwa Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali na Sheikh Muhammad Aman al-Jami, na hao wanaitwa salafia jadid ndio hawa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuwafedhehesha hawa watu. Katika uhai wa Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, Sheikh Rabi' alitoka Madina akaenda Unaiza. Unaiza ni wapi? Kule Al-Qasim, kule kwa Sheikh Muhammad Salih al-Uthaymeen katika markazi yake. Sheikh Rabi hafidhahullah ta'ala akaenda kwenye ziara kule. Alipofika Sheikh Rabi akakaribishwa, alimkaribisha Sheikh Uthaymeen mwenyewe. Akafanya muhadhara pale mbele za watu, watu wakamsikia, akazungumza sunna kama kawaida yake Sheikh Rabi anapokuwa anazungumza. Ni mjawahi kumhudhuria Sheikh Rabi akiwa anafanya muhadhara au anazungumza wakati na nguvu zake. Sasa hivi amekuwa mtu mzima mgonjwa, sallallahu ta'ala yuafiahu wa yadfa anhu kulla su'in wa makruh, lakini mtu yuko makini sana, na yeye lengo lake jambo kubwa akizungumza, anahusia shababu kushikamana katika haki na kuwa na subra na watu kutafuta ilmu na kushikamana na kuacha migongano, mifarakano. Mara nyingi katika mihadhara yake yeye hulizungumza jambo hili. Sasa akazungumza sunna, akabainisha mihadhara huko. Sheikh alipomaliza pale akamzungumzia, yani ni Sheikh Ibn Uthaymeen akatoa taaliki yake sasa juu ya ule muhadhara. Katika muhadhara huu, katika maneno haya ya Ibn Uthaymeen, mimi nilikuwa nina maswali Niliwahi kumuuliza Barahiani, nikamuuliza Barahiani na nikawauliza wafuasi wa Barahiani kwamba wamsaidie kujibu na pia wamkalie kidete pale kwamba mpaka Barahiani ajibu, tusikie kwamba kajibu nini. Lakini maal asaf mpaka leo hajajibu kitu. Na maal asaf Dr. Islam amekuja ameondoka hajajibu kitu. Naona ufanisi utakuwa mkubwa zaidi kama hii fatwa tutaipa nafasi ya kiupekee. Haya yanayozungumzwa ambayo Sheikh ameyazungumza kwenye Matnul 40 an-Nawawiyya kwenye sharhi ya hadithi ya 28 ambayo Barahiani ameyataja kwenye kitabu chake na Islam naye amekuja akayataja baada ya kuulizwa kuhusu Salafia Jadida, kuthibitisha kwamba hilo kundi lipo ndio hawa ha? Alafu maneno ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala juu ya Sheikh Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali, maneno yake tuyafafanua vipi, tuyapata vipi haya, tutapata faida gani? Je, ndivyo wanavyo, yani fatwa hii ndivyo ilivyo hasa kama wanavyowasokota watu hawa mahizbi, au mambo yako tofauti? Na kwa nini wanafanya hivyo? Kwa nini Dr. Islam wanafanya hivyo? Kwa nini Barahiani kafanya hivyo? Kwa jambo hili maana takana hawa watu wasakame, kwenda kani wasakame kweli kweli mpaka waseme kwa nini wafanya hivyo, alafu ndo nitoe yale maswali yangu yaliyobakia. Hawa watu ukiwaachia hawa wanatamba sana. Maana Barahiani huwa hivi tunazungumza basi redio yake mwezi mzima, miezi mitatu azungumza tutalafia jadida, sisi tutamtazama tu. Unajua ni mtu, ni kama vile mtu ambaye ana labda anajidonda kubwa, sasa limefunga usaa nasuguliwa lile, apiga kelele kwa sababu aumia, lakini tutasafisha tu sisi, hatuwezi kunyamaza, mwache alie, tunasafisha pale. Kama yeye haelewi, wanafunzi wake wale watu wake hawaelewi, Waislamu wataelewa na wanaelewa, walillahi alhamd, wanatuelewa. Kwa tutaendelea na hili, alafu waendelee kupiga makelele miezi 6, waseme tu sisi hili jambo halituumizi, hatuumii na maneno yao. Mmenielewa jamani?